Ningependa kutambua mchango wa serikali yetu katika kufanikisha mradi huu kupitia taasisi zake mbalimbali kama vile EWURA, TRA, Ofisi ya Vipimo, Ofisi ya Mkurugenzi Halmashauri ya Wilaya ya Mbozi na kuendelea.
Mheshimiwa Omar Mkumba, Mkuu wa Mkoa wa Songwe, tarehe 28 mwezi wa 6 2022. Tunashukuru sana.
Endelee kutoa shukurani. Kwanza nirudie tena shukurani kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika sherehe hizi. Niwashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa uongozi wenu na usimamizi wenu na maelekezo yenu ya utekelezaji wa ilani, lakini hasa kuwepo hapa mwenyekiti na timu yako yote. Tunakushukuru sana mzee Mkola na katibu wako. Lakini pia tunamshukuru Bwana Shukurani kwa kuonyesha kwamba biashara inalipa, ujasiriamali unalipa, mradi uwe na dhamira na nidhamu na uthubutu. Bahati nzuri situmii nguvu nyingi kuongelea swala la ujasiriamali na kujiajiri kunalipa, kwa sababu Shukurani ni mtoto wa Mlowo, kazaliwa Mlowo, kakulia Mlowo, na biashara zake anafanyia Mlowo wilayani Mbozi mkoani Songwe. Ameanza biashara mwaka 1998, hana kitu, katoka kwenye familia ya kawaida. Ameanza na ujasiriamali, ananunua mazao kidogo kidogo, anauza Mlowo. Amekuwa ananunua Mlowo, anapeleka Dar es Salaam. Mwaka 2008 ameenda kwenye taasisi za fedha, benki, wakaanza kumkopesha kwa sababu ya uaminifu wake. Leo ana makampuni kadhaa na mojawapo ni hii Mbeleye Oil Company Limited. Mtu kuwa tajiri, kumiliki kampuni, kumiliki fedha na rasilimali zingine, si lazima uwe mtoto wa kiongozi, sio lazima utoke familia tajiri. Ni wewe mwenyewe kujiamulia unataka kuwa nani na uache historia gani hapa duniani. Ametuonyesha Mbeleye na wengi ambao wanaweza kutolea mifano katika mkoa huu wa Songwe. Hoja yangu, tunaposema serikali twendeni tukajiajiri, sio kwamba tunaongea vitu haviwezekani, vinawezekana. Anza kujiajiri na kile ulokuwa nacho katika mazingira yako. Huyu kaanza na ajira ya kununua mahindi, ndio inapatikana Mbozi. Kaanza kujiajiri kununua kahawa, ndio inapatikana Mbozi. Na ndio maana nawaambia wenzangu ndani, tunaongea ndani ya serikali, kuwaita majina mabaya wajasiriamali, wezi, wanyonyaji, walanguzi, hatuisaidii nchi, hatuisaidii taifa. Leo unamuona huyu kaanza ujasiriamali mdogo, leo kakua anaisaidia serikali kuajiri vijana wengine. Tungemuita mwizi, mnyonyaji, anaibia wakulima, leo tungekuwa na kituo cha mafuta hichi? Tusingekuwa nacho. Leo tungekuwa na makampuni, ingekuwa na magari, tusingekuwa nayo. Nawaambia tuondoeni dhana, ukimuuzia mzungu, mchina, muhindi, basi ndio umemuuzia. Hapana, ukimuuzia mtanzania mwenzako, uchumi unabaki hapa hapa. Akiendelea yeye, umeendelea mtu wa Mbozi. Akiendelea Shukurani, umeendelea mtu wa Songwe. Akiendelea Shukurani, umeendelea Mtanzania. Ndio maana huyu chochote anachokipata anawekeza hapa hapa Tanzania, lakini hao wengine ukiwaendeleza wataenda kuwekeza kwao, mataifa yao, watengeneza ajira na uchumi wa mataifa yao. Tuwe na mshikamano, tuwapende Watanzania wenzetu wanaowekeza, tuwape ushirikiano, na ikiwezekana bidhaa nyingi tununue kwao, tuwainue kiuchumi. Tukiwainua wao, tumejiinua sisi, watoto wetu na vizazi vijavyo, wanajenga Tanzania yao. Sisi sio wabaguzi, lakini kwa wenye ukweli lazima tuzungumze. Tanzania itajengwa na Watanzania kwa kuungana sisi wenyewe. Mwisho kabisa, tuthamini vya kwetu, ndio kuthamini kununua bidhaa kwa wenzako, kwa ndugu zako. Tuthamini bidhaa za ndani. Tuna kasumba wa Tanzania. Kuja kununua mafuta hapa kwa Mbeleye, unasema nitamtajirisha, bora ununue kwa Mtubaki. Kununua Panadol iliyozalishwa Tanzania, unasema unataka ya nchi jirani au ya kutoka nje.
Maana yake unatengeneza ajira ya mataifa hayo, maana yake unaimarisha uchumi wa mataifa hayo. Kununua bidhaa iliyozalishwa Tanzania, maana yake unainua uchumi wa kwako, uchumi wa Tanzania na wa taifa lako. Kama kuna mapungufu, shauri tuboreshe. Lakini kununua va nje, kushabikia va nje ni kuendelea kuliangamiza taifa lako na kuwaimarisha wenzetu. Baada ya kusema hayo mengi, niwashukuru sana. Sasa nitamke rasmi kituo hichi cha mafuta cha Mbeleye Oil Company Limited tumekifungua rasmi. Asanteni sana.
Kikubwa tu nawashukuru kwa kufika kunisapoti, na fikiri naomba bado tuendelee kusapotiana. Nafikiri sitakuwa na mengi sana. Karibuni sana Mbeleye Oil.